Baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kuweza kuachana na Diamond Platnumz, Alikiba naye ameweza tena kuibuka na kuonekana kuingilia kati hili swala, na si Alikiba moja kwa moja, bali ni uongozi wa Alikiba.
Mm. Mm. Kabisa.
Na unajua mtu unapoongelea uongozi wa mtu fulani, maanake unakuwa unamgusa mtu yeye mwenyewe, si ndivyo?
Kabisa, eh.
Ya, kama vile ambavyo tukisema labda Babu Tale au Sallam SK, maanake hapo tunakuwa tunamgusa Diamond Platnumz mwenyewe kwa sababu wako pale kwa sababu ya, au sio?
Mm. Diamond. Mm. Kabisa, ya. Mm.
Sasa meneja wa Alikiba ambaye ni mwanadada Essie Mgimba, ndo jina ambalo anaitumia kule kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Mm. Mm.
Mara nyingi huwa anamuita mwanadada Kibonge, au sio?
Eh, mwanadada Kibonge.
Ya, baada ya hili sakata kuonekana kwamba limekuwa kubwa la mwanadada Tanasha Donna Oketch kuonekana kwamba kuachana na Diamond Platnumz na kutokana na haya mashambulizi ambayo mwanadada huyu anaonyesha kupitia mitandao ya kijamii, si ndivyo?
Mm. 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 Ndio.
Kama ambavyo tumekwisha kukuletea habari tofauti tofauti, kuna zile ambazo jumbe mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti kwenye Twitter, lakini pia kwenye Instagram yake zinaashiria kabisa kwamba hapa hamna tena penzi, au sio?
Mm. Ndio. Mm. Kabisa, eh, kabisa.
Sasa upande wa pili, kama tunavyojua kwamba Tanasha Donna Oketch alishawahi kuwa karibu na Alikiba na inasemekana kwamba
Mm. Na inasemekana wali kutoka kimapenzi, yani unajua kuna ile nyimbo ambayo Alikiba alitoa pamoja na Christian Bella, na hata kama na hii nyimbo hiyo pia ni moja kati ya nyimbo ambayo siku za karibuni, si ndivyo, mwaka jana Diamond alipokuwa kwenye studio za Wasafi TV, watu walikuwa na request kwamba bwana, nipigie ngoma ya Alikiba ambako ndani yake Tanasha ndo alikuwa video vixen.
walishawahi kutoka kimapenzi bwana. Ndio video vixen.
Kumbe watu walikuwa wanaiomba ile nyimbo ili kwamba Diamond wamkumbushie kwamba huyu Tanasha huyu ama, Alikiba hapo, Alikiba hapo alishachungulia hapo.
Wamkumbushe ambaye unadunda naye huyo Alikiba ishafanya yake. Na mara nyingi wanadai kwamba warembo wote ambao Diamond Platnumz amepita nao, vile vile Alikiba alishapita nao kitambo, au sio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo design kama kaka anaanza alafu mdogo mtu anafuata, au sio?
Kabisa, yeah. Mm. Unajua Alikiba ni star mkubwa alafu ni wa kitambo.
Kweli. Muda mrefu.
Na Alikiba wakati Diamond anaingia kwenye game tayari kipindi hicho Alikiba ni mtu tayari mkongwe kwenye muziki.
Sasa turudi kwenye point iko hivi, Tanasha Donna Oketch baada ya kukinukisha na kuonekana kwamba ni kweli ameachana na Diamond Platnumz, na jana Diamond Platnumz aliweza kufanya interview na alikuwa na press conference yeye pamoja na waandishi wa habari.
Mm. Mm. Ndio. Yeah.
Aliweza kuulizwa kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, lakini alikwepa swali, akasema kwamba yupo tayari kuzungumzia hiyo issue, si ndivyo?
Ndio. Mm. Mm, yeah.
Ya, ni kawaida kwa sababu labda wapo katika kipindi cha labda kuna mgogoro tu labda mdogo ulitokea, lakini kutokana na hasira za Tanasha labda bado yuko ana sovu, au sio?
Mm, akaondoka.
Ndio maana akusema kwamba, ndio maana akasema tuachane kwanza na hilo swala, au sio?
Mm, ndio. Mm, yeah.
Kikubwa ni kwamba leo bwana mwanadada Essie Mgimba kaweza kumposti Tanasha.
Mm. Kwa mara ya kwanza
Unajua, yani ukiangalia uhusiano uliopo kati ya Alikiba na Diamond, yani hauna kabisa uhusiano ule, si ndivyo?
ni gepu ni kubwa sana.
Gap ni kubwa. Sasa ukizingatia ni kwamba Tanasha ambaye ni mpenzi wa Diamond, inavyosemekana ameachana na Diamond, alafu upande wa pili, upande wa Alikiba, bosi wake Alikiba, manager wa Alikiba anamposti Tanasha.
Mm, mm, mm. Kabisa. Mm. Mm. Anaposti tena Tanasha. Yani hii
Yani unaweza kuona kabisa hapo kuna kitu kinachoendelea.
kwamba yani imekuwaje Tanasha anakuja kupostiwa na kwa nini apostiwe leo?
Na kwa nini apostiwe leo?
Ndo maswali ambayo Wambea wanajiuliza. Unajua Wambea alichofanya, wali screenshot ile status, maana ni Insta story ya mwanadada Essie Mgimba ambako alikuwa amemposti Tanasha na akaja kuandika ujumbe pale. Yaani kwenye ile post anaonekana Tanasha akiwa anafanya exclusive interview na Millard Ayo. Kipindi hicho mwanzoni, kipindi kile
Hawajaingia katika mahusiano na Diamond.
kabla ya mahusiano na Diamond, kipindi kile. Baadaye aka screenshot ile video na ali screenshot picha akashare kwenye mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story na kuandika pale ujumbe pale kwenye hiyo picha kwamba Alikiba ni msanii mkubwa sana sana, yani sio mkubwa tu, ni mkubwa sana.
Kwamba Alikiba ni msanii mkubwa. Okay, sasa Sasa tukiachana na hilo swala ni kwamba watu wanadai kwamba labda Tanasha Donna Oketch ameanza kumtumia Alikiba kumuumiza Diamond. Unajua ni sawa na Harmonize kipindi kile ametoka katika record label ya WCB, si ndivyo?
Mm.
Watu walianza kusema kwamba Harmonize sasa hivi anatumia vyombo ambavyo vilikuwa katika mahusiano mabaya na Diamond, alafu yeye ndo vimekuwa karibu yake, au sio?
Mm. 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 Kabisa, yani kwa marafiki zake.
Wamekuwa marafiki zake kama vile Clouds, lakini pia na vyombo vingine vya habari.
Ndio.
Sasa watu wanadai kwamba maybe hata Tanasha Donna Oketch ameamua na yeye kumtumia Alikiba vile vile kumuumiza Jamaa Diamond Platnumz.
Mm. Mm. Diamond Platnumz, yeah.
Ni kama vile tu Wema Sepetu alivyokuwa na Diamond, then baada ya kuachana naye akaonekana ni mtu wa karibu sana na Alikiba, si ndivyo?
Kama yeah. Yeah, no,
Diva the Boss vile vile alikuwa na Diamond, lakini baadaye akaja kuachana naye akaonekana yupo karibu na Alikiba. Kwa hiyo watu wanamuumiza Diamond kwa kutumia Alikiba.
Yaani ukishakuwa kwa kutumia watu wengine, au sio?
Kwa kutumia watu wengine. Sasa kikubwa ni kwamba kwa nini Tanasha Donna Oketch apostiwe alafu leo, alafu kwenye huu ugomvi ambao unaendelea
Leo Yaani baada ya kuachana, kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba vipi, kwao wamefurahia au imekuwaje? Yaani kila mtu ana lake, unajua.
au huyu meneja alipoandika kwamba alipopost ile interview alafu na kuandika kwamba Alikiba ni msanii mkubwa, kwamba ana uwezo wa kufanya chochote kitu muda wote anaojisikia, au sio?
Inawezekana.
Labda inawezekana wamerudiana na Alikiba.
Tujiulize hilo swala.
Kwa
Alikiba si yuko single?
sababu kama walishawahi kutoka kimapenzi ni possible kurudiana, si ndivyo?
Yeah, inawezekana ni ex.
Hata kama wasipokuwa official inaweza kawa hata ni mchepuko au kimya kimya, au sio?
Kimya kimya.
Na ndio maana ameonekana bosi wa huyu manager wa Alikiba amekuwa mwepesi kumposti kwa sababu anajua kabisa huyu mwanamke yupo karibu na msanii wangu, kwa hiyo hamna shaka yoyote kumposti.
Kabisa.
Right, kama angemposti zamani kipindi yupo na Diamond ingekuwa ni maswali na watu tusingeshuku sana.
Yuko na Diamond, ingekuwa ndo maswali kwamba na watu wangekuwa wanasema kwamba mbona wameanza kujipendekeza.
Wameanza kujipendekeza kwa Tanasha.
Na kama unafahamu vizuri, Alikiba pamoja na timu yake ni watu ambao hawanaga shobo.
Ni kweli?
Yaani waga hawanaga shobo kujipeleka, sijui kujipendekeza.
Na ukiona wamefanya hiki kitu, maana yake ujue kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia.
Kuna utofauti mkubwa labda huko kule kwa upande wa Diamond pamoja na Tanasha, unajua
Na hii hapa hivi inatuthibitishia kabisa kwamba ili penzi alipo tena, kwa sababu mpaka kuja kuona kwamba upande wa Alikiba, yani kama ni kiki, eti hiyo kiki haiwezi kasukumwa mpaka upande wa Alikiba akaanza kuisupport.
kabisa. Sio rahisi.
Sio rahisi. Yaani sio rahisi kiki ya Diamond Alikiba isupport, wala kiki ya Alikiba Diamond aisupport. Yaani ukiona kwamba hili swala limefika mpaka kwa uongozi wa Alikiba, maana yake ni kwamba hii issue ina userious ndani yake.
Unajua industry wamenyamazisha, yani Diamond pamoja na Tanasha sasa hivi industry wamenyamazisha.
Na pale mwanzo alikuwa anasema kwamba wameamua ku break up ili kusababisha ile album ya Harmonize iache kuingia sokoni, au ikiingia sokoni watu wasiweke attention nayo, kwa sababu yani attention kubwa itakuwa kwenye penzi la Diamond pamoja na Tanasha.
Yeah. Na ndio kitu ambacho watu wanakiongelea sana sasa hivi, na ndio vitu ambavyo vina trend. Unajua watu, penzi la Diamond ni penzi ambalo lina nguvu sana.
Kweli.
Yaani penzi la Diamond, yani nguvu ambayo sasa hivi penzi la Diamond lilivyovunjika, hii nguvu iliyopo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, kama msanii kama Harmonize akiipata albamu yake ikatembea kwa staili hiyo, maana yake itakuwa ni albamu kubwa yenye mafanikio makubwa sana.
Sana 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 sana. Yaani kwa mfano labda ndo hii kiki imetoka, alafu Diamond maybe akaja akaachia album, nadhani hiyo album itapokelewa kivipi?
Itakuwa
Itapokelewa katika mapokezi ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo watu tunaendelea kusikilizia na tupate taarifa nyingi zaidi, kwa sababu hiki kitu kinaweka wazi katika, kinawaweka watu katika njia panda kwamba imekuwa kuwaje mpaka Tanasha Donna Oketch anapostiwa na upande wa pili,
kabisa. Kabisa. Unajua watu wamekuwa na maswali. Yaani
au ndo anataka kwenda kwenye Kings Music. Unajua mambo ni mengi.
hapo nako kuna neno sana.
Alikiba ana record label, na hiyo record label bado inapokea watu.
Ndio.
Kwa hiyo labda Tanasha Donna Oketch anataka kwenda kule, labda manager sasa ameanza kumpost ili watu watakapokuja kumuona Tanasha Donna Oketch tayari kashajiunga na Kings Music wasistuke.
Na kama utakuwa unakumbuka issue kubwa iliyomgombanisha Tanasha ni ile kwamba Tanasha anang'ang'ania kwenda kufanya show na Diamond. Yaani aende na Diamond, afuatane, aende Marekani kwenye tour yake.
Na inawezekana pia Tanasha alikuwa labda anataka kusainiwa WCB, na Tanasha Donna hana lebo, yaani hayupo katika record label yote.
Kabisa, yeah. Hayupo kwenye lebo sasa hizi.
Kwa hiyo tusishangae labda wameanza wanampokea, yani Alikiba ameanza kumpokea Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mtu ambaye alishakuwa naye katika mahusiano ya karibu, yani ukaribu ya, kwa hiyo wanajuana, yani wanajuana ya, kwa hiyo ni watu ambao si kwamba ndo mara yao ya kwanza kukutana, wanajuana toka kitambo kabla hata hajawa na Diamond.
Yeah. Ni watu wenye ukaribu na alishawahi kuwa video vixen wake kwenye ngoma yake kali sana. Kabisa, hiyo ndio issue kubwa ambayo inazungumzwa. Yawezekana wakasainiwa kwenye, au wakasainiwa, yani Alikiba akamsaini mwanadada Tanasha Donna kwenye Kings Music, au sio? Na tusikilizie tuone Itakuwa vipi? Lakini watu wanashangaa jinsi ambavyo WCB imemgeuka Tanasha. Yaani ni kama vile wamepindua shilingi.
Wote wanamshambulia.
Yaani sasa hivi hakuna rafiki kwa upande wa WCB wote.
Ndio maana Jacqueline hapa anasema kwamba da, nimeamini Tanzania ni wanafiki sana.
Sana.
Kutokana na kwamba kuna watu ambao walikuwa Oketch, lakini kwa sasa hivi design kama wamemtenga hivi.
Yaani wamemwacha, wamemkimbia. Na Aristotle alisema wewe ukimzingua Diamond si umezingua WCB wote. Tunakuacha, tunakuhama. Kwa hiyo ni bonge moja hivyo la story tumeona tupite nayo. Lakini wewe una mtazamo gani? Unafikiri Tanasha anaweza kasainiwa ndani ya record label ya Kings Music au una siku na issue gani nyingine? Dropisha comment yako hapo chini, lakini pia unagonga like kwenye video, unakomentisha zaidi.